Lakini pia tunapita katika utaratibu wetu, wapo wananchi ambao wana changamoto na kimbilio lao ni Chama cha Mapinduzi, hawa nao tutawasikiliza. Lakini nimesema kule kwamba kwa mfano maana mimi ukiniletea changamoto za Kabage sijui Sitalike nazijua, unaambiwa hili liko mahakamani, hili asije mwanasiasa akakudanganya kwamba ana uwezo wa kubadili maamuzi ya mahakama akakupa haki. Wote tunaamini kwamba chombo ambacho kikatiba cha kutoa haki ni mahakama. Kwa hiyo sisi tupo tayari kusikiliza kero zozote zile ambazo bado hazijaingia katika muhimili wa mahakama, na tutawasaidia wananchi wanyonge katika mambo ambayo bado hayajaingia katika mahakama ili waweze kupata haki hiyo. Na wale ambao yako mahakamani, ushauri mkubwa, kama ulikosa haki katika mahakama ya chini, ukate rufaa katika mahakama ya juu. Kwa hiyo tuko tayari kushughulika na kero za wananchi. Lakini mwisho na msisitizo, upande wa serikali wamefanya kazi kubwa, wakuu wa mikoa, wakuu wa wilaya, wakurugenzi za kutatua kero za wananchi. Lakini na nyinyi Chama cha Mapinduzi katika ngazi yoyote ile, na tumemsikia katibu mkuu akiwaambia changamoto zilizoko katika shina tawi ishughulikie. Hivyo hivyo na wana CCM, wananchi wetu, ofisi za CCM ni kimbilio lao, muwasikilize na mshauri serikali namna ya kutatua kero hizo. Tusiachie serikali tu. Sio mtu anakuja ofisini Chama cha Mapinduzi anambia nenda kwa mtendaji wa kijiji, nenda kwa mtendaji wa kata. Beba dhamana hiyo wewe, beba, peleka katika serikali ukiwa kiongozi wa Chama cha Mapinduzi. Kwa hiyo na wale ambao unaongoza katika mtaa, katika kijiji, unasubiri mpaka aje kiongozi wa kitaifa, kero za kijiji ndogo tu, kero za mtaa, aje kiongozi wa kitaifa ndo zitatuliwe. Pale chama katika tawi lazima msimamie serikali iliyoko katika mtaa ule, tawi msimamie katika mtaa ule mlipo nyie.